Tunataka kila kitu, serikali itatujengea mashule, serikali itatujengea. Lazima tutengeneze kati ya serikali na wananchi, tuungane kitu kimoja kutengeneza Tanzania yetu. Lazima mshirikishwe, na kushirikisha ndio huku. Kwani huo mzunguko wa pesa tunaupata wapi? Si huko huko serikalini? Unarudi kwetu. Na sisi kodi lazima ilipwe, tozo lazima iendelee. Tozo ndo msingi wa maendeleo. Kama kweli tuna nia kulibadilisha taifa hili, tozo inaenda kubadilisha dira na sura ya Tanzania. Tutaferi kama hatutapiga mayowe, kama hatutasema hadharani, kama hatutawakemea watu wanaotaka kutugawanya kwa ajili ya tozo, tukawaacha tu kuonelea kwamba wana akili sana, wana mawazo mazuri sana, kumbe mawazo ya kutugawanyisha, na tukakaa hivi kama mazezeta, alafu no sense. Hatuwezi kufika. Muda mwingine mpaka sisi watu wadogo wadogo tunaamua kusema kwa sababu tunaona faida mbele. Tunakubali kukatwa vitu vingine kabisa. Na tunakatwa kweli kweli vitu vingine. Nyewe wengine mnavijua vitu vingine tunavyokatwa. Na tunakatwa na wala hatulalamiki. Ukienda hata guest pale ukiambiwa bwana chumba 10,000, nani analalamikaga hapa? Nani mtajie mtu hapa? Hakuna. Lakini inafika mahala kila jambo ambalo serikali inafanya awamu ya sita baya. Tunataka kuitengeneza nchi, serikali ishirikiane na wananchi wenyewe, baya. Kipi chema? Nimesema ukienda Malaysia pale tozo ndo kipaumbele. Ukienda Singapore tozo ndo kipaumbele. Ukienda China tozo imewainua. Hakuna sehemu duniani, na sisi tulichelewa. Narudia tena niombe msamaha, sisi tulichelewa. Ila sisi tumezoea vya kupewa. Kila kitu serikali imepewa. Tumepewa na serikali, makofi. Lazima ifike muda, shirikiana na anayekupa, ili na wewe uwe una bondi kwenye serikali yako, uwe na jasho na kizazi chako. Ujivunie barabara unayopita kutoka Songea kuitafuta Iringa, na wewe ulichangia jasho lako. Ujivunie kutoka Singida kuitafuta Tabora kwenda Urambo mpaka Igunga kwa shuka Sikonge, kuna jasho lako. Ujivunie kutoka Mwanza kuitafuta Bariadi mpaka Magu, una jasho lako. Na ujivunie tunapoenda kwenye kituo cha afya ukakuta jiwe la msingi hili limewekwa na kwa udhamini mkubwa wa jasho la wananchi wa Tanzania, sio kwa mikopo. Ni aibu. Taifa hili tunajivunia tuna migodi. Ni aibu. Taifa hili tunajivunia tuna ardhi yenye rutuba. Ni aibu. Taifa hili tunajivunia tuna pamba. Tunaenda kujenga stickers hizi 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 tozo. Tutaenda kumaliza mwendo kasi ile haraka sana. Tutazindua viwanda vipya haraka sana. Lakini tunashindwa kujitafakuri. Tunataka tu tudaiwe, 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 tudaiwe mpaka lini? Nani anafurahia kudaiwa? Muda mwingine kuomba ni kujidhalilisha, na kati asset tunazo ndani. Tunakataa kweli tozo. Unakaa mtu mzima tozo. Sijaona hata mwanamke mmoja kusema tozo hazifai. Wanaume tumeshupaa tozo. Wengine wanaenda mpaka mahakamani tozo. Wengine wanatungia ati nyimbo tozo. Tanzania hatujafika huko. Tunataka vitu vya msingi. Sisi wa Tanzania tuungane na serikali kuhakikisha tunasonga mbele. Na ndio maana naomba sana vyombo vyetu vya dini, naomba sana tuhamasishe tozo. Naomba sana Watanzania kila mmoja kwa nafasi yake Ajue tozo ni jukumu lake, sio kwa ajili ya kutoa, sijui kupunguza, kwa ajili ya kujenga nchi yake. Serikali imeamua kukushirikisha wewe Mtanzania kwa faida ya taifa lako. Wanaosafiri nchi hii kwenda nchi za nje huku wanajua tozo ina maana gani, wanajua. Lakini sisi tunajipoteza ufahamu wa kutokutambua tozo ina maana gani. Tufike mahala tujivunie, tufike mahala tutatue matatizo ya Watanzania maskini kupitia tozo zetu. Tufike mahala tusiombe tena. Tufike mahala tujitambue kwamba tozo zinaweza kututoa hapa kutupeleka pale, na tukajenga misingi imara ya sisi wenyewe kuwa wazalendo katika mali zetu. Na tufike mahala tukemee, tudharau, tuseme hadharani watu wanaokwamisha na kutoitakia mema Tanzania kwa maslahi yao binafsi. Nyie mnaweza kuona watu wengine wanajitokeza wanasema, jamani, huyu jamaa anapenda sana watu huyu. Huyu jamaa watu wa chini, ana mtetezi wa wanyonge huyu. Kumbe mwenzako yumo kwenye mikataba. Na wapo wengi yumo kwenye mikataba. Lakini sisi tulivyokuwa mabumbumbu tunasema huyu kiongozi bwana, be strong man. Huyu ndio kiongozi anatetea wanyonge. Ukiangalia upande wa pili yuko sehemu nyingine. Tozo haina hasara yoyote. Kama tumeyumba kidogo tukasema lakini tunachokatwa ni kikubwa zaidi, bado tunao uwezo. Unajua sauti ya wengi ni sauti ya umma. Tunao uwezo wa kukaa wa kuwasikiliza wale wengi wanataka nini. Bado serikali ikarudi tena kukaa chini kusummarize, lakini sio kufuta tozo. Kamwe isifutwe tozo, isifutwe. Kusummarize tu bwana, wamesema asilimia hii 50 kubwa sana, hebu tutoe hii mbili, zibaki asilimia 3, tuendelee na tozo. Nia ni kujenga nchi, lakini imefikia wakati tuifute kabisa tozo. Wewe kweli wewe mzalendo katika taifa hili? Leo umesema tozo tufute kabisa, kesho utasema nini wewe? Alafu unasema mtetezi wa wanyonge. Wewe uko mjini, vijijini kule Itigi watu bado wanahangaika, hawana makazi mazuri, hawana maji. Tunataka tuwe wazalendo sasa, tupeleke kila sehemu kwa tozo zetu. Anatokea watu wana ignore, vinatokea vikundi vinajiita wengine wanaharakati, vina ignore. Na ukiwauliza sababu ya ignore, hamna kitu kingine chochote, ni wasifu tu hakuna kuonekana kwenye mitandao, kwenye magazeti, vichwa vya mbele vya habari. Nimesema tozo haifai, inamaliza wananchi. Wananchi wapi hao waliokataa tozo? Nani? Tanzania hii hakuna mwananchi aliyekataa tozo, ila kuna mwananchi aliyelalamika kusema kwamba watupunguzie kidogo. Ndio sera inaweza ikawa. Lakini wenzetu wengine, jana nimekaa sehemu nasikia bwana, kuna watu wamefungua mpaka kesi ya tozo. Nikasema hawa watu wana akili hawa. Nikakaa sehemu tena nikatumiwa nyimbo ya tozo. Hey. Nikakaa tena sehemu hapana, hapana. Hapana. Hapana hiyo, hapana hiyo, hapana hiyo. Pua kabisa. Pua. Pua, nonsense. Nonsense. Jitu eti linakataa tozo, au ukiliambia lenyewe ndio linakatwa kwa siku, linakatwa kwa mambo ambayo sio ya msingi kwenye taifa hili. Linakatwa kwa mambo ambayo sio ya msingi kwenye taifa hili, lakini kwenye mambo ya msingi watu wanajitokeza na kuleta siasa ambazo hazitujengi. Ufike muda tuingie bondi na serikali kwa jasho letu. Ifike muda tuingie bondi na serikali kwa jasho letu. Na bondi hiyo si nyingine. Na bondi hiyo si nyingine, ni bondi ya tozo. Miradi itaendelea, tutajenga mahospitali vijijini na mijini, tutaongeza kwa hali ya juu, tutajenga mashule. Mpaka leo hii tuna elimu bure. Mpaka sasa jamani, tujivunie nini? Mpaka leo hii hakuna miradi iliyokwama, tunakwenda. Tujivunie nini mnataka?
Za kumshirikisha Mtanzania kwenye kujenga nchi yake, naye awe ana jasho lake. Inafika mahala Mtanzania huyu anastopishwa na watu ambao wana uhodari wa kujali tumbo lao kuliko tumbo la wananchi wa Tanzania. Tusikubali. Tuiombe mamlaka, tuwaombe wakubwa wa summarize tu, sio watoe tozo, sio watoe tozo, wa summarize tu, na vimeshawezekana. Tuwakemee, tuwaseme na tukubaliane. Sasa hivi ni muda wa kulijenga taifa hili kwa pamoja. Ni muda wa kukubaliana. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni serikali ya kumshirikisha mwananchi wa chini na wa juu, yoyote yule ajenge taifa lake. Ni muda wa Mheshimiwa Rais kukuhitaji wewe Mtanzania uwe una jasho lako kwenye barabara, kwenye hospitali, kwenye kiwanda, kwenye sehemu yoyote ya mahitaji ya taifa lako. Uwe na wewe una jasho lako, na jasho lako si jingine, ni tozo. Ni uzalendo wa hali ya juu tunaenda kuupeleka. Mataifa makubwa yameendelea. Mataifa makubwa tunaposafiri huko nje, tunaenda kupiga picha kwenye magorofa ya watu, tunaenda kuiangalia dunia ilivyo. Ni kwa sababu walishikamana na wakaamua kuijenga nchi yao. Tusidumbukize vitu ambavyo sio vya msingi, tukaamini kuongea sana ndio unajenga, au kuambia sana watu wa chini kwamba jamani tunaibiwa, ndio unajenga. Kumbe wewe una uhakika wa kutoa tozo na kula milo mitatu na watoto wakasoma vizuri, lakini unataka kusababisha tu vurugu ambayo haitaeleweka. Tukubaliane, tuseme hadharani, tusifiche. Tozo tulichelewa. Tozo kwetu na kwa taifa hili la Tanzania lenye kila sababu Mungu amelibariki kwa mikono yake miwili, tozo itatufikisha kwenye kilele cha dunia nyingine, nao watakuja kutuangalia maajabu ambayo tutakayojenga katika taifa hili. Nimalizie kwa kusema, ndugu zangu, sisi wadau tu katika nchi hii tunasema, tunapopata nafasi tukaona mambo yanaharibika haribika, tunafanyaje? Tunasema. Nimalizie kwa kusema, si muda wa kuamini kwamba kila Mtanzania serikali imletee zahanati, serikali. Ni muda sasa wa kuungana, kuwa wamoja, kushirikiana na serikali kujenga nchi yetu. Tukishikamana hatutaamini sehemu tutakapofika. Tutafika mahala kama mimi nipo leo, mjukuu wangu au mtoto wangu atajivunia dhamana ya kushikamana ambayo tumeitengeneza leo mimi na wewe. Sio kila jambo ni siasa. Kuna mambo ya msingi tunaweza tukayapa kipaumbele kwa sababu ya faida ya taifa letu. Sauti ya wengi ni sauti ya umma. Kama sauti ya wengi inasema jamani, tozo ni kubwa kidogo, wakubwa watakaa, watasummarize vizuri, tutarudi katika mpango, lakini sio kufuta tozo. Tutapata dhambi na hatutakuwa na hatutaitendea jina la Tanzania haki. Maana msingi wa maendeleo duniani kote tozo ipo. Tunataka taifa jipya, tunataka vision ya taifa letu, tunataka misingi imara, tunataka maendeleo katika taifa hili, na tunataka kuiona Tanzania mpya. Lakini aliyesababisha Tanzania hii mpya si mwingine bali ni Mtanzania mwenyewe. Tusifike mahala tukagawanyishwa na watu kwa sababu ya matumbo yao, kwa sababu ya kiki zao.
Maana wapo wengine katika tozo hizo wanataka kiki tu, hawaja trend siku nyingi. Wapo wengine ukauliza wanasema, bwana sasa wewe utaka mimi nisemaje? Nauliza hata wewe? Hata wewe? Unamuuliza. Hujui faida ya tozo? Lakini kikubwa zaidi naona wengine nao waliokata tamaa kisiasa wamevuja vuja, hawana misingi mizuri ya kisiasa, wako hoi, wanaona wapite na hii tozo. Tufike mahala tuheshimu kwa maslahi, kama sio ya kwako wewe wa mjini, basi wa bibi yako kijijini. Anahitaji tozo kwa ajili ya kujengewa misingi imara ya sehemu anayoishi. Tukilipa tozo tukakubali kukata, ipo siku Watanzania watataka kujua tozo zao zilifanya kazi gani, ndio tungehukumu. Lakini kwa sasa tunatakiwa kulipa tozo ili tuone tozo zetu zinakwenda wapi, kwa misingi ipi, zinaenda kutatua matatizo gani kwa faida ya taifa hili. Na kikubwa kingine cha zaidi,